Yale ya jana yaliyokusababisha onekane mjinga, utawaza yale ambayo yataenda kwa kiwango cha juu. Hautalaumu wengine, utajua ya kwamba kumbe na mimi nimechangia, sikumwombea mume wangu ili aweze kurudi na pesa. Yawezekana huyo mwanaume unayeona kama anasababisha wewe kulala na njaa ameshikwa mahali, amening'inizwa kichwa chini, miguu juu, na aliyesababisha ni wewe, hujasimama kwenye zamu yako. Unapoona hiyo siku ndani mambo hayajaenda sawa, hakuna kamsosi, mwambie Bwana, kwani hili tumbo liniumbia lale na njaa? Uliniumbia liwekwe chakula. Nena nami Mungu mfalme, ili familia yangu kupitia maombi yangu, familia yangu ipate chakula. Alafu ukishamaliza kunena hayo, chukua hatua. Chukua nini? Hatua. Raheli anaangalia mlima wa safari anaoendea. Wakati huu ana uchungu wa kutosha, anawaza nitamalizaje safari. Wakati anawaza nitamalizaje safari, Mungu kuna mtu anamwandaa ndani yake atakayeitingisha dunia. Hujanielewa vizuri?
Amen.
Mungu kuna mtu atakayeitingisha dunia. Neno la Mungu linasema mzalisha akamwambia usiogope, maana umebeba kitu cha thamani ndani yako. Mwambie jirani yako usiogope. Huo uchungu unaopitia usiogope, umebeba majibu sahihi ya maombi yako. Haleluya. Umebeba majibu sahihi ya maombi yako. Maana Biblia inasema ikawa hapo katika kutoa roho, ule mstari wa 19 nasema akafa Raheli akazikwa katika njia ya Efrata, ndipo Bethlehemu. Yakobo akasimamisha nguzo juu ya kaburi lake, ndiyo nguzo ya kaburi la Raheli hata leo. Kisha akasafiri akapiga hema yake upande wa pili Mara Emedera. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambacho ulikuwa nataka hapo ukielewe vizuri. Amen. Ukiona ule mstari wa 22 sema ikawa Israeli.